Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo biidhnillahi taala tumekuja na somo na mada inayosema ukisoma aya hizi unaweza kulibadilisha jambo au kulisimamisha jambo au kufanya vile ambavyo wewe unataka. Hizi aya ndugu zangu ni muhimu tukazielewa. Kwa mfano, labda kuna jambo ambalo kwamba wewe kwa kweli limekuwa kikwazo, labda kuna sehemu umepeleka maombi ya kazi, lakini kuna mtu kwa kweli ni kikwazo kikubwa sana. Ama pengine wewe watarajia kupanda cheo, mabosi zako wote tayari wamepitisha, lakini kuna mtu huyo mmoja tu kwake yeye ni kikwazo kwako wewe. Basi wallahi, kwa kutumia aya hizi, kama utasoma kilillahi kwa nia, tena ukasoma hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako na ukawa na yakini, kikwazo hicho kinaondoka biidhnillahi taala. Nasema hivi kwa uzoefu, nasema hivi kwa sababu tayari jambo hili tumeshalifanyia kazi na tumeona matokeo yake. Ila siku zote huwa nasema tu katika dua, siku zote dua inahitaji mtu kwanza uhudhurishe moyo wako wakati unaomba dua, lakini kubwa zaidi uwe na yakini wakati unapoomba dua. Jambo ambalo Waislamu wengi sana, watu wengi sana tumekosa yakini katika dua. Tumekuwa na haraka mno katika dua, alafu yakini imekuwa haipo. Lakini aya hizi unaweza ukubadilisha kile ambacho wewe ukihitaji. Kwa mfano hai ndio umekupa mfano, labda uko katika sehemu ya kazi, mfano wataka kupanda cheo, kuna mtu anakwamisha, ama pengine labda wewe wataka sehemu labda kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni nzuri zaidi, lakini kuna mtu mmoja tu kwa roho yake mbaya anakwamisha, maskini Mungu. Muda mwingine kuna watu wanapanga katika majumba yetu haya, katika filamu zetu hizi, wanakuwa wakorofi, watata. Basi una haja kugombana naye, kaa kitako, chukua udhu wako, piga dua, alafu piga aya hizi hapa hizi Sheikh, utakwenda kuona majibu yake biidhnillahi taala. Yani unaweza kulisimamisha lile ambalo usilotaka, na unaweza ukalifanya ukaomba Mwenyezi Mungu kuomba lile ambalo wewe unalolihitaji biidhnillahi taala. Na hii hata kwa wale wanawake ambao wameachika kwa ume zao, lakini wameachika kwa hila tu za watu au kuna vitimbi vya watu, basi wallahi kama utasimama usiku ukachukua udhu wako alafu ukamwomba Mwenyezi Mungu alafu ukatumia aya hizi, na kuahidi mama yangu, wallahi umalizi wiki au umalizi wiki, unarudi kwa mume wako. Au labda pengine wewe ni mwanamme, pengine mkeo umemwacha katika mazingira ambayo mwenyewe hukutegemea na ukawa unamhitaji, lakini yeye akawa tena haja na wewe. Au muda mwingine umemuudhi kwa namna moja ama nyingine, akaamua kususa kabisa na unamhitaji, lakini yeye akawa hana haja na wewe. Basi unaweza ukatumia vile vile aya hizi ukasoma kilillahi kabisa, ukasoma kwa kumaanisha, wallahi Mwenyezi Mungu atabadilisha moyo wake na atarudi biidhnillahi taala. Ni aya muhimu sana, ni dua muhimu sana ambazo kwamba utasoma na ni nzuri sana utasoma katika nyakati za usiku. Utakwenda kuona mazito sana kupitia dua hizi biidhnillahi taala, sana tu sana shekhe wa, utakwenda kuona mazito sana, utakwenda kuona mazito shekhe. Kuna mambo kwa kweli ni vikwazo. Kuna baadhi ya watu dunia hii wanawekea wenzao vikwazo, yani ni mali tu mtu fulani akwame, mambo yako unaseti vizuri, mipango yako unaseti, lakini kuna mtu maalum yeye kazi yake ni kukuwekea vikwazo, kufeli katika mambo yako. Basi nenda kapige aya hizi, nitakupa idadi yake. Upige mara ngapi shekhe? Upige mara ngapi? Mimi bahati nzuri huwa nazisomaga hizi kwa idadi ya namba ya jina langu. Mimi jina langu naitwa Ali. Ali nikipiga hesabu katika namba zangu napata 110. Kwa hiyo mara nyingi wanapiga mara 110. Sifahamu wewe namba yako ni ipi, sielewi. Twende katika hizi aya sasa ambazo utakazoanza kwenda kuzisoma katika dua yako hiyo.
Utakaanza kwenda kuzisoma katika dua yako hiyo. Jambo la kwanza kabisa baada ya kuchukua udhu, utaanza kuleta istighfar. Utaanza kuleta istighfar. Hii istighfar ifanye mara 100. Utasema astaghfirullahul azim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Wa atubu ilayhi. Ufanye mara 100 hii istighfar. Baada ya hii istighfari utamwambia Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili, hata kwa Kiswahili, ya Rabbi, naomba dua hii, mimi nina mitihani mja wako, najua wazi Mwenyezi Mungu nakukosea sana, mimi mja dhaifu kabisa kwako, lakini wallahi hakuna sehemu ya kukimbilia zaidi kwako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina mola mwingine mimi, sina Mungu mwingine mimi isiyokuwa wewe. Wallahi ukiniacha Mwenyezi Mungu hakuna ambaye anaweza akaninasua. Yani unambembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unambembeleza hata kwa lugha yako ya Kiswahili. Pengine kuna mtu jeuri anakufanyia vitimbi, anakufanyia hila katika sehemu ya kazi ama katika sehemu, basi mwambie Mwenyezi Mungu kutokana na madhila naifanyiwa, na kama unamfahamu mtu wenyewe ukamsema kabisa, kutokana na madhila naifanyiwa na fulani bin fulani, ya Rabbi naomba uwezo wako, ya Rabbi wewe ndio mwenye uwezo wa kumuondosha mtu huyu, ya Rabbi wewe ndio mwenye uwezo wa kumteza nguvu mtu huyu. Unaongea hata kwa Kiswahili, kisha baada hapo unasoma aya hizi. Twende kakutajie biidhnillahi taala namna sasa ya kuzisoma. Ya mwanzo ni hii. Ya mwanzo kabisa ni hii hapa. Ehe, ya mwanzo ni hii hapa, hii. Ya mwanzo ni hii hapa. Utasoma hivi: Allahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha'u wa tunzi'u al-mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Hii aya peke yake utairudia mara saba. Utairudia mara saba. Allahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha'u wa tunzi'u al-mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairi innaka ala biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Utairudia hiyo aya mara saba. Ukimaliza kuirudia aya hiyo mara saba, utakuja kusoma aya ifuatayo. Inasema fataala Allahu al-malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Narudia, fataala Allahu al-malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Na hii nayo unairudia mara saba. Narudia tena, fataala Allahu al-malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshi karim. Ukimaliza aya hiyo unakuja aya ifuatayo inasema alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun au sharikun wa lam yakun lahu sharik wa lam yakun lahu sharika fi mulkihi sharikan fi mulki sharikan fi mulk wa lam yakun lahu waliyun min adh-dhulli wakabirhu takbira. Na hii nayo unaisoma mara saba. Narudia tena aya hii. Narudia tena aya hii nasema alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikan fi mulku wa lam yakul lahu waliyun min adh-dhulli wakabirhu takbira. Na hii nayo unarudia mara saba. Ile ya kwanza mara saba, ya pili mara saba, alafu kuna hii ya tatu utasoma dhalika taqdiru al-aziz al-alim, dhalika taqdiru al-aziz al-alim, dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Hii sasa unasoma mara 100. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Hii inarudiwa mara ngapi? Mara 100. Ukimaliza kusoma hii mara 100, ukasoma hii hapa mara saba, na ukasoma hii alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada mara saba, fataala Allahu al-malikul haqq, fataala Allahu al-malikul haqq La ilaha illa huwa rabbu al-arshil karim mara saba, na ile Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tu'idhu man tasha, zote hizi mara saba saba. Dua hii utakuwa unaifanya kwa mfululizo kwa muda wa siku tatu, kwa muda wa siku tatu. Na wallahi nikwambie kitu kimoja, kama utakuwa unajiweza, mfano kama utakuwa na uwezo ukaandaa mfano chakula yako ya kula, una hela ya kula siku tatu, basi jifungie ndani kwako, kaa nyumbani kwako. Yaani kama kutoka wewe umeenda msikitini, baada ya msikitini umerudi uko nyumbani. Shekhe wangu, ikiwezekana kama utaweza kufunga na somo, wallahi lazima itakuwa ndo mujarabu vizuri sana. Ukafunga somo yako angalau kwa siku tatu, ukawa unafanya dua hii, wallahi Mwenyezi Mungu anakuondoshea kile kikwazo ambacho kwa kweli ni kikwazo, kile ambacho kwa kweli kimekuwa ni kizito, kinakunyima raha kwenye dunia hii, Mwenyezi Mungu anakwenda anakiondosha biidhnillahi taala. Na kama kuna jambo unalihitaji, jambo fulani, pengine umpeleka maombi sehemu, au kuna kitu unakifuatilia, ama kuna biashara unazifanya, kuna jambo fulani wewe unalihitaji, basi vile vile unaweza ukatumia aya hizi hizi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kile ambacho wewe unachokihitaji biidhnillahi taala, utakwenda na utakipata. Lakini jitahidi sana katika dua hiyo wakati unasoma, basi kuwahadhiri, yani kuhudhurisha moyo wako, yani iwe kana kwamba Mwenyezi Mungu kama vile unamuona mbele yako hivi. Lakini jambo la pili vile vile, jitahidi sana kuwa na yakini kipindi ambacho unaomba dua hii. Ni muhimu sana kulijua hilo jambo sana sana kabisa. Inshallah, kwa wale ambao mtakuwa na maswali yenu, mnaweza mkaacha comment zenu hapo chini, ama wale ambao wana maswali ya private mnaweza kutumia namba 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Tunaweza kuwasiliana kwa njia hiyo biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.